Na kaunti ya Kakamega ambako watu wawili wamethibitishwa kufariki wakati wakichimba migodi kusaka dhahabu katika sehemu ya Masienze huko Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Wawili hao wanasemekana kukosa hewa walipofika ndani ya shimo hilo na kufariki papo hapo. Wachimba migodi na wakazi wa eneo hilo vilevile wanasema kwamba ipo haja ya serikali kuu kupitia Wizara ya Uchimbaji Madini kuwapa vifaa vya kisasa na mafunzo maalum ili kuwaepusha na maafa zaidi siku za usoni. Anavyoarifu mwanahabari Alan Ochanda, vifo hivyo vinawadia wakati ambapo mwekezaji mmoja wa kigeni na wakazi wa Ikolomani wanaendelea kuvutana kuhusu pendekezo la wao kuhama ili kutoa fursa na nafasi kwa uchimbaji madini kwa njia ya kisasa.
Maafa migodini katika eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega si jambo geni tena, kwani aghalabu wachimba migodi wameripotiwa kupoteza maisha wakiwa kwenye shughuli zao za kutafuta kipato. Kijiji cha Masienze katika eneo hili ndicho cha hivi punde kufikwa na mkasa, kwani wachimba migodi wawili wameripotiwa kuaga dunia kwa kukosa hewa walipofika ndani ya chimbo. Kwa kawaida wao hutumia mtambo maalum ili kuingiza hewa safi chimboni, ila unasemekana kuwa na kasoro.
So venye foreman aliingia, tulimngoja, alikawia. So operator alifuata kwenda kujua foreman ni kazi anafanya ama ni nini. Tena operator akapotelea huko. So tulichukua nafasi, tukachukua mtu mwenye ako na experience, tukamwambia aende step step akisikiza. Wakati alienda, alifika katikati, akakutana na hiyo hewa, akapenduka haraka. Yeye ndiye alikuja kutujulisha huku ndani kuna hewa, na kuanzia hapo ndio sasa tulijua hao wenye ni wako chini ni hewa imeshawashikia huko.
Wawili hao wenye umri wa miaka 38 na mwingine wa miaka 39 wanasemekana kuwa wasimamizi wa mgodi huo na kuwaacha jamaa zao kwa majonzi tele.
Pokea tu habari mwendo wa saa 5:30 ati ameanguka kwa simu ya court.
Hali katika migodi hii si ya kuridhisha, kwani hutumia ndoo kuwabeba wachimba migodi na kuvutwa na kamba hizi, huku wakimulika na tochi, kwani ndani ni giza totoro. Aidha, ndani ya mashimo magogo husindiliwa katika kuta za mashimo haya ambayo baadhi yamekuwa hapa kwa nusu karne na kufanya udongo kuachana kwa urahisi. Mwezi jana, mwekezaji wa kigeni alitangaza nia yake ya kuanza uchimbaji dhahabu wenye faida na salama zaidi, ila sharti likiwa wakazi zaidi ya 8,000 wahame. Wakazi na wachimba migodi walipinga vikali na wanachotaka ni vifaa vya kisasa na mafunzo.
Saa hii is very dangerous, ni hatari sana. Najua ni ngumu kuacha, lakini tujaribu tuwezavyo. Sio rahisi na si kitu mzuri kupoteza maisha ya vijana wawili ama watatu, hata kama mmoja, ama kuumia. Tafadhali muweke hii kitu kando, tungoje kwanza. Hivi karibuni serikali inaweka mikakati ya kuwasaidia mregister kama cooperatives ili wasaidie katika ile vifaa ya kuweka pale chini ndio iwe safe.
Tayari miili ya waathiriwa iliondolewa kutoka kwenye mashimo hayo na inahifadhiwa katika makafani ya Mukumu. Alan.
Na poleni kwa wote ambao wamefikwa na msiba huu pale Ikolomani. Kwingineko, Wakenya wamehimizwa kuendelea kukumbatia umoja na ushikamano na kulinda tamaduni zao ili kuimarisha